Serikali imeagiza kuchukuliwa kwa hatua kali za kisheria dhidi ya wahujumu uchumi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutaifisha madini ya almasi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 33.7 yaliyokamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere mapema mwezi huu. Hayo yamesemwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya kupokea taarifa ya uchunguzi wa madini ya almasi iliyokuwa isafirishwe kinyemela kwenda huko Ubelgiji. Mwandishi wetu Agnes Mbapu ameandaa ripoti zaidi.
Akitoa taarifa ya kamati ya uchunguzi wa mzigo huo uliozuiwa Septemba mosi mwaka huu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Profesa Abdul Karimu Mruma amebainisha udanganyifu uliofanyika wa kushusha thamani ya madini hayo.
Thamani ya mzigo halisi waliopata kule mgodini ilikuwa milioni 14,798,936.61. Uchambuzi uliofanyika hapa na kamati kwa ujumla wake ulipata thamani ya mzigo huu wote kwa ujumla kuwa dola za Kimarekani milioni 29,509,821.84. Sasa hapo tu mtaona kwamba kuna variance ya karibu nusu.
Aidha, Profesa Mruma amependekeza kuwepo kwa wawakilishi wa serikali wa kusindikiza mzigo wa almasi kuanzia mgodini hadi sokoni ili kujiridhisha na thamani halisi ya almasi hizo. Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameviagiza vyombo vya dola kuwakamata wote waliohusika na udanganyifu huo, ikiwa ni pamoja na kuchunguza mali wanazomiliki.
Hatua ambazo tunaanza kuchukua ili haya yasitokee tena. Na nimekwisha kutoa maelekezo pia huko ndani kwa TRA ikishirikiana pia na Wizara ya Nishati na Madini kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria watu wote ambao walihusika kuandika thamani ndogo ya mali hii ya Watanzania. Wao wanaendelea kuumia, wao wanatanua. Sasa zamu yao imefika.
Miongoni mwa hatua nyingine za kisheria alizozitaka Waziri wa Fedha ni pamoja na kutaifisha madini yote ya almasi yaliyokamatwa, kuwakamata na kuwachunguza wajumbe wa bodi zilizomaliza muda wake na wafanyakazi waliopo na waliostaafu.
Hao wachache hawa ambao wanashirikiana na hao ambao wanatuibia toka kabla ya uhuru mpaka leo, sasa mwisho. Kwa waambieni Watanzania kila mahali walipo watoe taarifa, tutazifanyia kazi. Vyombo vyetu viko imara vyote.
Nao baadhi ya viongozi wa vyombo vilivyopewa dhamana ya kusimamia udhibiti wa uhujumu wa rasilimali za taifa wameahidi kuwashughulikia wote waliohusika katika sakata hilo.
Wale wote kwenye chain zote tumewakamata na tunaendelea kuwakamata. Hata sasa hivi tunavyoongea watu wanahojiwa kule, wanatoa maelezo yao.
Lakini tutahakikisha kwamba tunafanya kwa mujibu wa sheria, na katika hili nihakikishe tu kwamba hakuna jiwe litakalobaki bila kuguswa.
Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.